Makubaliano haya sasa yanafanya mradi huo wa reli ya kisasa kupita Dar es Salaam, Morogoro, Makutupora, Msongati, Uvinza, Gitega, Bujumbura, Uvira mpaka Kindu DRC Congo. Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa pamoja na Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba wakiongozana na Waziri wa Uchukuzi na Mawasiliano kutoka Kongo Kende Senga na Waziri wa Biashara na Uchukuzi kutoka Burundi Maria Chantal wameweka saini mikataba mbalimbali ya makubaliano hayo.
Wa reli kutoka Dar es Salaam, of course Dar es Salaam inaendelea, lakini kutoka Uvinza, Msongati, Gitega mpaka Kindu. DRC kwetu sisi ni muhimu sana. Burundi kwetu sisi ni muhimu sana. Na tunaamini tukishirikiana na hawa wenzetu tutajenga reli hii mapema na kwa bei nafuu kuliko upande mwingine wowote. Kwa vile sisi tumeamua leo tunaweka makubaliano haya ambayo yalifanywa huko mwaka 2015, lakini wakati ule ilikuwa mambo hayajawa mazuri, lakini leo mambo yamekuwa mazuri kwa vile tunaandika historia. Naamini na Mungu atatupa hekima na busara, tutaweza kuisimamia ipasavyo.
Pia Waziri Mbarawa amesema kuwa ujenzi wa mradi huo unatarajiwa kujengwa katika viwango vya juu na kuwa kukamilika kwake kutachangia kukua kwa sekta ya uchumi nchini.
Sasa biashara baina ya DRC, baina ya Burundi na Tanzania itaongezeka sana. Kazi itakuwa kubwa, wananchi watasafiri kutoka upande mmoja kwenda mwingine na uchumi utafunguka. Hiyo ndio mazumuni makubwa ya kujenga mfumo huu wa reli. Sasa kwa kutumia reli hii ambayo tumeweka makubaliano leo, mambo yatabadilika na watu watapata fursa za kusafiri, pia mizigo sasa itaongezeka. Ninaamini na nyinyi mmemsikia waziri wa uchukuzi wa Burundi anasema bandari ya Dar es Salaam ndio bandari muhimu kwao, na kulikuwa na vikwazo vidogo hivyo vya usafirishaji kwa sababu ilikuwa inachukua muda mrefu, lakini baada ya reli hii kuanza mambo yatabadilika.
Aidha, Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba amesema kuwa serikali itahakikisha mradi huo unakamilika kwa wakati.
Mnyumbuliko unaotokea kutokana na masuala hayo ya kiuchumi unasaidia kuongeza sekta zingine kukua za kiuchumi ndani ya nchi yetu ambazo kwa namna moja ama nyingine zitakuwa zimeguswa na biashara hizo ambazo zitakuwa zimekua. Kwa maana hiyo kiuchumi huu mradi ni uti wa mgongo kama ambavyo line yenyewe inatajwa kwamba ni central, na sisi kiuchumi huu ni mradi ambao ni wa muhimu sana katika kukuza uchumi. Kwa maana hiyo, kama wizara na commitment zilizotolewa na nchi zingine, na sisi kama Wizara ya Fedha tutaenda sambamba na wenzetu kuweza kuhakikisha kwamba mradi huu unatekelezwa bila kuchelewa ili uweze kuleta hayo manufaa mapana ya kiuchumi kwenye nchi yetu.
Kukamilika kwa reli hiyo sasa kutachochea maendeleo hasa ya kiuchumi katika nchi hizo zote tatu, Burundi, Tanzania na Kongo. Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Shakira Mtambo.